Naam, mtazamaji wa Shutikali TV, bado tunaendelea kuzungumza na Akilimali Makame, lakini sasa hivi tutazungumza naye kuhusiana na swala ambalo limempata kiungo wa Simba Clatous Chota Chama kuondokewa na mke wake, lakini pia mke wake ameacha watoto watatu. Yeye kwa upande wake swala hili amelipokeaje kama mwanamichezo, tukiacha mbali ushabiki na mambo mengine ya uwanjani? Huyu hapa Akilimali Makame. Tunaona miezi michache iliyopita Bakari Nondo Mwamnyeto aliondokewa na mke wake, lakini pia mtoto wake, na hii imetokea siku za nyuma kidogo kwa upande wa Chama, mchezaji wa Simba Sports Club amefiwa na mke wake, lakini pia mke wake ameacha watoto watatu. Wewe kama mwanamichezo, swala hili kwanza umelipokeaje, lakini pia kitu gani ambacho anapitia Chama kwa wakati huu?
Mimi nasema mimi kama mwanamichezo kiukweli, kwanza inasikitisha, japokuwa wote njia yetu ni hiyo, wote tutakwenda, lakini yeye ndo ametangulia. Lakini ujue ni swala zito sana kwa mtu yoyote anayejitambua, swala hili sio la mchezo, na swala hili tunajua namna gani linaumiza. Swala la kufiwa ni gumu, hususan kwa Chama sasa hivi atakuwa kwenye kipindi kigumu sana. Mimi kama mimi kikweli imenihuzunisha na ninamuombea kweli kweli Chama aweze kuwa kwenye hali ya nafuu ili aweze kupitia hili jambo na alimalize, kwa sababu ni zito sana kwake, kwa sababu amefiwa na mkewe, lakini vile vile ameachiwa watoto watatu. Kibinadamu tu hili swala kiukweli linaumiza. Mimi kama mimi nampa pole, nimepokea kwa masikitiko sana hizi taarifa. Unajua swala la kifo ni tofauti kabisa na mambo mengine. Mimi kama mimi nimejisikia vibaya, na imani ninavyojisikia mimi na mashabiki wengine au wana michezo wengine wamejisikia hivi hivi, hata wasio wana michezo, swala hili lazima tu limewagusa kama lilivyonigusa mimi. Kwa hiyo mimi nampa pole sana Chama. Anapitia wakati mgumu, lakini Mungu tu amweke katika hali nzuri ya kufikiri ili amalize matatizo, arudi kwenye kazi yake, kwenye majukumu yake ya kila siku. Kwa hiyo mimi naweza nikasema tu tumuombee marehemu, Mwenyezi Mungu ampokee, ailaze roho yake mahali pema peponi. Amina.
Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Tulikuwa tukipiga story na Akilimali Makame, ameeleza hisia zake na namna ambavyo amepokea msiba wa mke wa Clatous Chota Chama, mchezaji wa Simba Sports Club. Ameweka pembeni ushabiki pamoja na mambo mengine ya uwanjani. Mimi ni Zaina Mohamed, tulikuwa hapa tukiongea masuala tofauti tofauti ya kimichezo na Akilimali Makame. Nyuma ya kamera amesimama vyema Hatib Swaleh.